Alan, sasa hivi amekuwa mwanao sana.
Yaani yule mtoto ni muhimu zaidi ya pesa hizo nazo.
Leo hii tena. Ah?
Nisikilize Nasco. Kwenye harakati za hapa na pale utafutaji wetu na kazi zetu za kusafiri hizi, ilitokea ajali rafiki yangu.
Ajali? Ajali gani tena?
Ajali ya gari.
Eh, kwaje?
Na siku hiyo ajali ilipelekea mimi mfumo wa kizazi wote kuharibika. Kwa unaponiona hapa hivi Nasco, siwezi kupata mtoto kamwe.
What?
Siwezi kupata mtoto. Hata ile hali tu ya kwamba nioe haipo tena.
Alan, Alan, Alan. Uko serious kweli?
Ndio maana nafuu sana kumpata Selo. Yaani Selo namuona kama malaika na ndio mtoto wa kipekee kwangu tena.
Pole sana rafiki yangu. Mimi hata sikuyajua kumbe unapitia wakati mgumu hivi Alan.
Ndio hivyo.
Sasa kwa ulikuwa na wazo gani?
Nasco, nimetumia njia za kistaarabu zimegoma zote. Mimi nachokiomba hapa hivi mtoto atekwe.
Sasa hapo unaharibu Alan. Unaharibu.
Sasa sasa nitafanyaje sasa hivi?
Kuna sheria bro. Utajiingiza kwenye matatizo.
Ah ah. Shakwambia nimetumia ustaarabu wote, umegoma. Sasa utafanyaje?
Je, mwanamke akija kugeuka kwamba ni mtekaji akakukana kabisa? Si unaisha jela wewe?
Bana Nasco. Nisikize Nasco. Nisaidie kitu kimoja.
Kumteka mtoto?
Ah, nisikize. Nisaidie kunitafutia vijana wawili shupavu wenye nguvu ambao wanaweza kunitekea dogo. Kwa gharama yoyote ile. Pesa sio tatizo kwangu. Shida ni kumpata yule dogo Selo ndio mtu muhimu kwangu.
Alan. Hilo nitakusaidia.
Itapendeza rafiki yangu.
Yeah, nitakusaidia.
Hapo sasa nimekubali rafiki yangu.
Hilo limeisha. Niko ni utie waya safi safi kupata feedback baadaye.
Fresh. Change ya ndani.
Nyama.
Ah, no wallahi.
Yaani shoga yangu, yaani nimekushika kijuzi tu sasa hivi tunakufumua tena. Yaani wewe naye. Nywele yenyewe bado nzuri.
Nzuri, uone amefumuka fumuka.
Nani unataka kutumia message? Au ndio shemeji?
Shemeji yako.
Uje bwana nitambulishe nijue wewe shemeji yangu. Sasa.
Ina maana hujanimaliza tu.
Wewe naye nitulia basi nikupumue. Huo mtoko wa sasa hivi tu hapa.
Nini masaa ndo anaenda hivyo.
Basi nitakubana sauti.
Yaani unafanya polepole alafu na nani na mtoko nataka kutoka kwa shemeji yako. Yaani hapa ananisumbua kama nini.
Huo mtoko sasa. Halo.
Vipi kuhusu swala la mtoto wangu?
Namba yangu umetoa wapi?
Achana masuala ya kuniuliza namba nimetoa wapi.
Mimi nishakwambia hata kama nina mtoto siwezi kukupa we mtoto.
Rosa. Sio muda wa kupiga kelele sasa hivi. Mtoto nitampata kivyovyote vile, kwa halali ama sio kwa halali. Nadhani umenielewa.
Halo? Halo? Halo?
Hai shoga yangu, simu ya nani tena? Mbona umeboeka ghafla ghafla?
Ana ananipiga simu.
Anasemaje?
Anahitaji mtoto ila mimi sipo tayari kumpa mtoto.
He? Sasa itakuwaje?
Na ameahidi atafanya chochote kwa ajili ya mtoto.
Ah, hivyo ni vitisho bwana. Mimi sidhani kama anaweza kufanya kitu kama kibaya kwako.
Mimi Ana ninamfahamu. Akiamua jambo ameamua na atafanya kitu chochote.
Sasa hapo itakuwaje? Au kamepata kituo cha polisi kama ulivyodai?
Na ndo wazo langu kabisa. Itabidi nifanye hivyo.
Maana chochote kibaya kikitokea awajibike mwenyewe.
Basi sawa. Ah, geuka nikumalizie shughuli.
Ah, nimalizie mimi niondoke zangu.
Kuondoka na wewe. Sitaki maswali.